Ujinga wako. Nimesema shika ujinga wako.
Hivi huoni kama ni hatari lakini?
Nahitaji uingie ndani kwangu tena sasa hivi, na ukiendelea kunibishia nitaweka kila kitu hadharani.
Mimi ujumbe sio wangu, mbona sielewi?
Mimi najua Linda kama wewe hujamwekea ganda la ndizi, eh? Lakini naomba uniamini mimi. Hapa mwanangu usiondoke.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Mama, haya endelea kumtetea tena. Nilishakwambia toka mwanzo. Linda ni malaya, tena malaya mzoefu. Imagine sasa hivi hana aibu tena. Hao watu wake wanaleta zawadi hadi hapa nyumbani.
Yes. Mimi naona tu swala la kula hapa alipo tena. Maana siwezi kula katikati ya vitu. Umekaa unakula bomu linapigwa. Unakula kitu gani? Mimi naomba tu niondoke.
Kaka. Huyu mwanamke kaka ataniua. Huyu mwanamke kila siku mambo mapya. Kaka ataniua mwanamke huyu. Ndugu yangu. Wewe tulia. Shemeji yako atakupikia chakula.
Hapana. Wewe acha tu mimi niende kwa sababu hata nyumbani pia nitakula. Nikila lenge moja kuna hasara gani?
Okay, sawa. Wewe nenda. Tutaonana siku nyingine.
Eti shem niende.
Hapana shemeji, wewe baki tu, acha mimi nikuandalie chakula ule.
Nibaki nile.
Wewe mwanamke. Utanifanya mimi niende jela. Iko siku nitavaa magwanda ya kaunti kwa ajili yako.
Nakula. Yaani mama, ukae umfundishe mwanao kitchen party, unabaki kupumua kama fiati. Hata kama mmenuna kivipi, mimi nakula. Tena usije ukaomba shemeji yangu akanipikia ugali alikulobela ama ugali na mrenda, unapita tu kwenye koo. Kokocho, kokocho. Nanyangalia kitu gani? Kupiga kanikanyaga.
Inaleta mzozo makijacho. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Oh mama kijacho.
Na niseme fanya haraka unipikie ugali niondoke baba. Maana kuna mwanamke mwenye jicho kali, hekali mpaka moyo umeanza kulia.
Naomba unisikilize basi hata kidogo. Mimi najua tu mke wangu kwamba wala hutaki kusikia maneno yangu. Ndio maana unaziba masikio. Lakini siku ukijua kwamba mimi ni mwanaume bora kwako, ndio siku utakayoficha uso wako kwa aibu na kujiona wewe mkosefu. Lakini ukweli tu ni kwamba mimi wala sina mahusiano naye mwanamke yule. Mke wangu, hivi ni mwanaume gani anempenda mkewe kwa mapenzi ya kweli akamsaliti kwa tamaa za mwili? Mke wangu, naomba unisikilize hata kidogo. Nenda kule baba yako. Sawa.
Kiasi hiki hadi ukakataa kula. Tambua bado nakuhitaji sana na umuhimu wako kwangu unaujua.
Hata hivyo hamu ya kula naitoa wapi? Kama kila siku linazuka jambo jipya humu ndani. Kwa nini humu ndani kila siku mambo hayaishi?
Muombe Mungu tu na imani jaribu hili utalishinda.
Nadhani Mungu simuombe. Mungu anamuomba sana tu. Unajua kuna muda mwingine nawaza, sijui nimfukuze huyu mwanamke. Lakini kila nikitaka nimfukuze, basi roho ya imani inanijia moyoni mwangu. Nikitazama kile kiumbe alicho nacho tumboni, namuonea huruma kumfukuza. Lakini pia kuna muda mwingine tena nawaza, hata huyo mtoto wa tumboni je, ni wa kwangu? Sije kuwa nalea mimba ambayo sio yangu.
Usichukue uamuzi kama huo. Msubirie ajifungue na utajua kama mtoto ni wa kwako ama sio wa kwako. Na kuhusu furaha utaipata kutoka kwangu, maana mimi nipo kwa ajili yako kukufanya ufurahi kama upo paradiso.
Irene, hauoni kama tunakutwika mzigo mzito? Yaani mtu awepo wa kuharibu furaha alafu wewe uwepo wa kutengeneza. Sio kweli. Tunakugea mzigo mzito sana.
Wala unipi mzigo mume wangu. Unapopata na matatizo ni wajibu wangu kukusaidia. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya wewe umenitwisha mzigo hapo. Hamna mzigo umenitwisha. Vipi nikakuandalia chakula utakula?
Kwa usiniache tu na njaa. Mbona mama tu?
Hapana, mimi sitofurahia ile. Nahitaji ile.
Basi akapakue kingi, usipakue kingi, pakua kidogo tu.
Sawa.
Ah.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda teno, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Inanuma sana roho yangu nikiona mukikumbatiana, wakati huyu ni wa kwangu na kilicho ndani ni cha kwangu. Nanyoosha mikono juu kama ndo mimba mfumo huu, ninachopata maumivu tu, maumivu tu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida.
Sema neno, harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Mke wangu, mbona hujala chakula hiki mpaka sasa hivi? Unichukie mimi tu, usichukie na chakula hiki. Hata kama wewe hujaniagiza, lakini mimi ni mwenye busara kula mimi peke yangu, wewe ukalala njaa.
Tafadhali naomba utoke na machafu yako. Toka sasa kelele. Mimi nimekuagiza.
Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, hili jambo kama linakuwa na ukweli ndani yake. Huyu mtu mbona anaonyesha kama anamjua Linda? Na kama hamjui, alijuaje kama Linda alitekwa? Mungu wangu nisaidie. Mwanangu anapitia wakati mgumu kwa sasa. Nyumba yangu imekuwa kama uwanja wa vita, sio ile ya zamani. Kuna kila sababu ya kujua ukweli.
Kwamba ukija tununue chupi tukupatie umpelekee huyo.
Kikubwa hapo ni maokoto tu, imani kaichukua manyanga.
Hamna shida ya maokoto. Yaani pesa yani kama tai. Yaani unazungumza swala la pesa hapa.
Basi Sefu, subiri basi.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni.
Tena tena teno, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida.